There is a question watu wengi wamekuwa wakiuliza, are you burnt in real life? Nataka kutoa kofia watu waone. Are you burnt in real life? Hata mimi sijui, nataka niguze, nataka ni side gani?
So wacha tutoe. Waga ni left, by the way.
Ni side.
Wewe umesikiaje? Iko?
Hakuna kitu, mimi sisikii kitu.
Haijaungua? Good. Now, that is a work of a lady anaitwa Vivian, the makeup artist. She's an amazing. First of all, I've learned that kwa hii life usitarajie kuwin in everything. As much as we are working hard to have success and stuff like that, tuweze kushinda. But what I've learned about Kokan is that usitarajie kushinda in everything. Sometimes loss pia inaweza kuwa ni victory kwako. Just take it na utake a back seat, ujaribu kustrategize tena kwamba vitu zitaenda vipi. So point is, not every time you should win. Maana lazima kuwe na mshindi na mshindwa.
Amshinda, amshinda.
Sasa wewe ukishindwa pia chukulia positively, jaribu kulearn wapi ulikosea na next time utapata.
Hi guys, what's up everybody? Welcome back to my YouTube channel and to the Sultana lovers. Guys, I have an amazing guest with me who goes by the name Kokan. And all the questions that you've been asking, is he burnt in real life? Is he dating? And so many other questions that you've been asking. I got him today and we want to know him in real life. Na hizo maswali zote atajibu. So guys, without further ado, allow me to let my guest introduce himself. Hello, hello.
Hey, poa, ni aje?
Mambo. First of all, looking good.
Oh, really? Okay, thanks. I appreciate.
Bede, kwa sasa hatukaangi hivyo, unakaa fine.
Kwa set nakaa poa ama nakaa vibaya?
Ah, unakaa vibaya. Sasa unakaa vizuri.
Ah, okay, so. Thanks. I have a designer, that's why I look this good. Huh?
Ah, can you tell us more about your designer?
Okay, my designer anajiita Mbuzi Genius. Imagine calling yourself Mbuzi.
Mbuzi. Why?
But of course, he says he's a goat, greatest of all time when it comes to design. Yeah, so ye huwaga na cloth line, but mostly huwa anadress wanawake. But it happens ni bro yangu, so akaniambia acha nikuvalishe kidogo because huwa unavaanga kama makanga. So that's why he dresses me, especially when I'm offset. Yeah.
Okay, we want to know who is Kokan by your real names.
Okay. So it's interesting kwa sababu nikisema majina yangu I might confuse you kidogo. My full name is Nelson Mandela.
Mi najua.
You know my name?
But you, yeah, I do, but your fans, they don't know.
Ah, okay. So my name is Nelson Mandela. Yeah, born and raised in the coast of Kenya.
Where did you go to school to?
So,
Primary, secondary, and tertiary, maybe.
okay, so primary I started at Bamburi Primary, that is in Kisauni constituency. And then I moved to high school in Mombasa CBD. It's called Serani Boys. But sikufanyia mtihani hapo. Yes, my KCSE, I did it in another small school that sita reveal your location. Yeah, but immediately I got into Form 4, that is when I decided to register for KCSE in another school as opposed to Serani High School, because nilipata ka intel kidogo kwamba kuna vile hiyo shule ilikuwa under investigations in terms of exams leakage. So jamaa akaniambia, wewe ukiregister hapa hivi ukae ukijua watu watakula Y hapa, na wewe hii miaka yako huwezi kuja upate Y. So that was when I decided, wacha nisiregister hapa. So nilisoma pale, but mtihani nikafanya in another school, a small school. Unknown.
Okay.
Yeah.
How's life growing up as a child?
It was really tough. I'm coming from a very, very humble background.
Background.
It was super tough because my dad passed away when we were super young. I was around 11 years, I think. Huh?
So you've been raised by a single mom.
Yes, single mama, very hardworking mama. Hey, huyo mama amepitia raising us because we are seven in our family. Yeah, that mimi ni center, or you can say middle born.
When number?
We are seven, huh? So mimi ndio wa katikati.
Number 4.
Watatu juu, watatu chini, mimi ni namba 4. So we are 4 boys, 3 girls. So it was really tough. Kuna vitu saizi huwa nikizipata I go for them full out because I didn't get them when I was young. Yeah. One of them being kuchapa luku. Kwa sababu hatukuweza kupata kuvaa nguo hiyo wakati. It was super hard.
Mko mnapana.
I remember there was a time I nilisaidia mom kusafiri kwenda Taveta because she was involved in small businesses. So alikuwa ameenda ku buy some stuffs. Tulitoka hapa mpaka Taveta. There was a fashion at that time, trouser ilikuwa inaitwa Tokyo. Siku hizi waga ni tuseme An official trouser, lakini material inakaa silk silk. So hiyo trouser ya Tokyo, imagine imekatwa na makasi, imekuwa short na haijapindwa, haijashonwa. That is what nilivaa na slippers.
What?
Hapa tutaita Taveta and back. So that can tell you how serious and how hard things were at that time. But we managed, and here we are, Kokan to be precise.
Were you in drama when you were in school?
Ha, it's interesting. First of all, I had never acted in my life. Sikuwa kwa drama, sikuwa kwa anything. Nilikuwa kwa cheerleading squad.
Ulikuwa tu? Ehe.
Okay, it's very simple. When I was 11 years, I was involved in a road accident. So nilivunjika miguu zote mbili. Four times. Hapo chini juu, hapo chini juu. Four times. So with that, of course ilinizuia kufanya games because my mom alikuwa kwa ile, "Ah, hapana, unaweza kucheza ball ukaumia nini," so I didn't participate in games. But nilijaribu wimbi, nilikuwa muimbi, nilijaribu kuimba, ikakataa.
Ulitoa ngoma?
So tulitoa ngoma, hata sijui iko wapi, haiko hata YouTube, sijui iko wapi, ilipotea.
Ehe.
So I didn't involve myself in dramas, stuff like that. Mi sikuwahi kuact. How I got into acting is interesting.
How did you get to acting?
So I remember that time, it was back in 2000 and either 8 or 9 when Citizen TV was bringing in local programs. Either 7 or 8.
7.
I mean, it was 8, huh?
8. 8.
8, yeah.
Yeah.
So that time, a friend of mine called me, a primary school friend, akaniambia, "Hey, ni aje, kuna kipindi nakuja Citizen wanataka wasanii, si ukuje ujaribu?" Nikamwambia, "Bro, mimi sijai kuact." Akaniambia, "Please, please, kuja mazee ujaribu, mimi ukuona unakaa tu msanii tu." Eh, nakaa msanii, wacha nikuje.
Hata kwa venye unavaa unakaa msanii.
Ah, thanks. So mimi teketeke nikatoka home nikaenda. Imagine, midway going there, nikarealize nimeacha ID kwa nyumba. So I went back home. Akasema mimi siendi, wacha ikae.
Urudi.
Akanipigia simu, "Wacha ufala, kuja bana." So nikachukua ID nikaenda.
Auditions zilikuwa wapi?
Audition ilikuwa at a place in town, Mombasa town, inaitwa, there's a very famous nightclub inaitwa Casablanca. Hapo nyuma kulikuwa na ofisi hapo, ndo tulienda ku meet hapo. So kufika naona some familiar faces, one of them being Bisalama saizi. Yeah, anaitwa Skuku Amisi, a very brilliant woman. I really love that woman. She's an amazing one. So nimempata yuko pale, nimewasalimia, nimeingia ndani kufanya audition. So nimeingia ndani, I know nothing about auditions. But then again nikapatwa situation nifanye. Ah, mi nikafanya tu bluntly tu ile hata sikuwa nashughulika. But pale nje kuna forms waga mtu anajaza. So I kept on asking. So hapo nje kuna kuwaga na form watu wanajaza. So I kept on asking some stupid questions kwa sababu I wasn't interested. Sasa kumbe, this is something that I knew later. Kumbe the producer walked out, akanisikia nikiuliza maswali, so akaambia yule jamaa alikuwa anaregister watu, "Hey, make sure umechukua namba huyu jamaa because anaongea mingi, I like him already." So that time nikininio nikiongeongea, alichukua namba yangu. So I did the audition, nikaenda home. Guess what? The next day natumiwa text, namba ni aje, umefanya audition, umepita, umepata 9 out of 10, so kuja ofisini. I'm like, mimi nimepata 9 out of 10? So acha niende. And that was how I got into acting.
Which series was that?
The series was known as Majaliwa. It was the very first local programs ambazo zilikuwa acquired na Citizen TV. It was called Majaliwa. It used to happen at 7:30 p.m. every Saturday.
Which role were you playing in the Majaliwa?
Interestingly, nilikuwa na play role as a playboy. So this young boy who goes out with a sugar mommy. Weirdly, the sugar mommy was Bisalama at that time, and now she's supposedly a mom to my Yes, my in-law, a mom to my girlfriend to be.
Oh my God. My in-law, your in-law. Your girlfriend.
Yeah. Fortunate.
Hebu tuambie, how did you get into Sultana?
So after Majaliwa, I nilichoka kufanya stories za acting. So I decided, hey, for quite some time, I think more than 10 years.
For how long? And why? Ni nini hiyo ilikufanya uka quit acting?
Because I started going to so many auditions, doing so many pilots, hazi pay off. Unafanya auditions, unafanya pilots, hazi pay off. So nika give up. So what I decided to do, I got into hotel industry. Nikaenda nikaandikwa job kwa hoteli moja. And then at the same time nikaingia shule. So nikakuwa nachapa kazi hotelini na nasoma. So nikasoma, nikasoma, nikasoma until when I graduated, nikaendelea kazi na hotel. So pale kwa hotel nikaendelea kunini kupanda madaraka sasa, nikakuwa na advance sasa. Umeanza position ya chini, umeenda umeenda mpaka umepatiwa a managerial position. Then ikifika I think last year, towards last year katikati hapo mwisho, nimeingia kinyozi. By the way, I must send some shout out to this baba. Kaloti, we ni mtrue. Kaloti Barber Shop, we ni mtrue bro.
Ako located wapi?
Ako located Mtwapa. Huyu msee bana, ifatuloga mnatuona ma looks nzuri nzuri na nini. Kaloti Barber Shop hapo Mtwapa, Posta. Anyway, back to the business. So, nikiwa pale nanyolewa, kukaingia msee. Akanyolewa pia, akaongea vile industry inaendelea. Namjua, but akaniita nje kunisomea. Sasa alinisomea kama mtoto.
Why?
Akiniambia wacha upuzi, uko na talent una waste, some guys wako hapa wana act na wewe umeketi, I want you to get back into acting. Niambia buda mimi siwezi. Akanisomea, akanisomea, akanipatia namba ya director wa series ilikuwa inaendelea in time inaitwa Kovu. Still ilikuwa inafanywa na Jiffy Pictures. Akanipatia namba, akaniambia pigia huyu director anaitwa Anthony Mbithi, jamaa mmoja mtrue sana. Very humble. So akaniambia pigia huyu jamaa uangalie mtakwaje akufix kwa one of the roles ambazo ziko hapo. So that is what I did. Na huyu jamaa ambaye alinisomea kwa kinyozi akinilazimisha ni get back into acting anaitwa Suleiman Fadhili aka Jabali.
Jabali. Oh my God.
Yeye ndo alinisomea. If it wasn't for him probably singe get back into acting. Yeye ndo alinipush. Alinisomea kama mtu sito kudanganya. Mpaka huyo kinyozi alishindwa, kwani huyu buda ni vipi?
Inaendaje huku?
But I think he saw something in me.
Yeah.
So he wanted me to pursue it. That's why.
So how did you get the role?
So nikapata after some time nikapata an online poster about kuna audition inafanyika Little Theatre Mombasa. So I wasn't interested to go. Kwa sababu unajua hapo nimekwambia nimechoka na story za film.
Yeah. For the longest time, yeah.
Nimechoka. So I was in a car with my three friends. So one of my best friends, because mimi niko na best friend kama watano hivi. One of my best friend anaitwa Bill Clinton. Jamaa mmoja mtrue pia anafanya kazi Mombasa County. Mimi niko na wasee true, nimebarikiwa, nimezungukwa na wasee wa true sana by the way. So this guy tukiwa ndani ya gari akasikia nikiongea na simu na Asia. Asia in Sultana. Asia amenipigia ameniambia, uko wapi? Wamezoea kuniita Kito. Kito is a role ambaye nilicheza kwa hiyo Majaliwa. Uko wapi Kito? Naambia, ah, mimi niko town kwa shughuli zangu. Please njoo njoo, kuna auditions ziko Little Theatre. Naambia yes, I saw the poster. Anambia please kuja kuja mazee, uje ujaribu, you never know. Nikamwambia ah, mimi bana siko interested. Sasa kumbe this guy anaitwa Bill Clinton alisikia hiyo conversation. So what he did, aka drive to Little Theatre. Tulipofika akaniambia shuka uingie ndani ya audition. Naambia bro, mimi sijisikia. Akaniambia mazee please bana. Kwani wewe tutaka hivi mpaka lini? Uko na talent una waste. Sasa hakuna job, tumetoka COVID.
Iweka tu.
Wewe enda tu jaribu. So mimi nikaingia. Kuingia pale nikacheki, naona watu wamejaa. So mimi nika sneak. Nikapita paka ndani. I did an illegal thing. Nika sneak nikapita paka ndani, nikachukua form nikajaza nikalenga. Kafika time yangu tukaitwa tukaingia ndani. Kuingia ndani tumesimama watu wanne. So there were three ladies na mimi ndo nilikuwa mwanaume peke yake. So tukapatiwa situations tufanye. Sasa mahali wale, let me call them judges, walikuwa pale, walikuwa wanatufanyia audition, kulikuwa na light inapiga against sisi. Sasa we couldn't see ni akina nani wako hapo. But I saw some guy anaitwa, tunamuitaga Mwanzele, anaitwa Tindo Mwanzele.
Alikuwa Maria.
Yes, one of the greatest directors tuko nao. Huo msee nikamnotice. Na yeye pia yani ile alininotice kwa sababu wakati huo mimi nikifanya Majaliwa alikuwa anafanya kipindi kuitwa Mahabahaba. So akani notice, akanigotea, ah, vipi poa? Ah, nikaona okay, huyu ni judge ambaye namjua at least. But msee mmoja fit sana, very humble. So sasa nikalengea story. Kuangalia angalia hivi tena kwa panel naona dem fulani hapo anaitwa Zara Mwangi, one of the writers. Nikasema, hey, at least kuna sura mbili tatu hapa najua. So mimi nikaambia nikae kando wale watu watatu wafanye, wakapata situation wafanye. Nikapanic, ni aje mimi sasa hapa kwani nimechujwa? Because saa zingine pia unaona kama mtu anakujua ni kama labda pia hakutaki.
Lukuambiwa. Eh.
That's what came in my mind. So wakafanya audition wakamaliza, afu wakaambiwa sasa nyinyi ondokeni, kabakishwa msichana mmoja. Nikaamua nifanye, nikapatiwa situation nifanye naye, tukafanya, tukafanya, akamaliza, akaambia okay sawa, thanks, umefanya poa, nini nini nini, in case of anything tutakwambia, just like any other interview. The back of my head nikasema, ah, ni zile interview za kawaida, that's why I don't like coming for auditions.
For this, yeah.
So nikitaka kutoka hivi, then I noticed, kasema wait, yule ni Lulu Hassan ameketi pale. I didn't know all that time kumbe Lulu Hassan yuko hapa ndani. Sema mama mrembo, guy umeketi hapa. Ni sawa. Kaachana naye. Mimi nikatoka. Nimetoka mimi nimeingia gari, yule best yangu ananiambia kumeendaje? Niambia ah bro, ni ile ile mambo ya kawaida. Ah, usijali bro, wewe kuwa na roho itakuwa, wewe usijali.
Tumaini. Yeah.
Sijaondoka, kumetoka some guy huko ndani mbio, prrrr, akakuja pale pale kwa gari. Oh, unaitwa urudi ndani. Nikasema guy, nimekosea nini?
Huyu best yangu akaniambia, "Si nimekwambia ushapewa role." How? So kurudi ndani nikaniambia kuna msichana hapa nataka ufanye naye audition tena. Nifanye tena na yangu ishapita. So tukaambiwa, tukapata situation, but in this situation I was supposed to be very emotional to a point niweze kutoa machozi. Nikaambia tunaweza patwa dakika moja tu rehearse. Kaambia endeni hapo nje, take a full hour mfanye. Tukaenda ule demo nje. Imagine tukirehearse mimi na yeye ndo whatever tutaenda fanya. Nikatoa machozi bana vizuri. Vizuri kabisa. Tukaenda ndani kufanya. Kwenda ndani kufanya, machozi imekataa kutoka. Kabi niambia, mnajua ni aje tukiwa pale nje machozi imetoka.
Imetoka.
Lakini hapa imekataa. So nikamwambia okay sawa, umefanya wewe ishia. So mimi nikaenda zangu home. Kufika home the next day napata message naambiwa ni aje ile audition ulifanya jana umepita, please kuja kwa GF office yetu ambayo iko Nyali, ukuje tuangalie way forward. And that is how I got into Sultana.
Away from your character, Kokan, which other character would you have chosen if given a chance on Sultana?
First of all, the JJ character, I would have chose that. That's number one. Number two, hata ile kaka pia.
Why?
Pia ninge choose.
Why?
Because katika zile role zote nimecheza ama venye waga nimejipicture siku zote ni kwamba nataka tu ile kwa tu boy tu simple, anaga maneno mengi, sop sop, ametoka tu kwa familia cool, because that was an opportunity ya mimi kuchapa luku, unajua.
Yeah.
So hiyo ndo ninge play. However, believe it or not, I really love the Kokan character because imenitoa out of the comfort zone. Unaona sasa nilikuwa nimezoea hizo role hizo za kuwa soft na nini.
Yeah.
Sasa Kokan imenipatia a very different nini picture.
Tough.
Sasa imenitoa comfort zone. Mpaka nimeend up kuipenda. Unfortunately nimekufa, lakini nimeipenda.
Unazikwa lini au ushazikwa?
Mimi naona hata walinitupa kwa bahari. Hiyo ndo nashuku walinitupa kwa bahari.
There's a question watu wengi wamekuwa wakiuliza, are you burnt in real life? Nataka kutoa kofia watu waone. Are you burnt in real life? Hata mimi sijui, nataka niguze, nataka ni side gani?
So wacha tutoe. Waga ni left by the way.
Ni side.
Wewe umesikiaje? Iko?
Hakuna kitu, mimi sisikii kitu.
Haijaungua? Good. Now, that is a work of a lady anaitwa Vivian the makeup artist. She's an amazing. Ile job anachapa. Mimi mwenyewe siku ya kwanza akinifanyia makeup, unafanyiwa uone na hakuwa ameniwekea kioo mbele.
Yeah. Yeah.
But the minute alimaliza nikaangalia, nilijiuliza mimi ni mtoto wa mamangu.
Ulishtuka.
Najiuliza mimi kweli ni mtoto wa mamangu? Because she does it perfect. And interestingly, hakuagi na picha tena angalia. Every time I go to set ndo inafanywa asubuhi, ikifika jioni tunaiosha tunaitoa. So for all those episodes ama scenes ambazo umeniona, huwaga inatolewa ikiwekwa. Na si kitu ati imetengenezwa inabandikwa, no. She starts from scratch na makeup.
Ni makeup.
Sasa hebu jiulize huyu dem ako na artistic skills aina gani yani?
Mnoma.
Yeah, ni mkali sana. So just to answer the I mean people out there, ni makeup ile inafanywa.
Wewe hujachomeka in real life.
Yes, but I like it. Wakifikiria nimechomeka in real life, I like it. Yeah.
Aya, we ni king'ang'anizi. Wewe umeng'ang'ania mapenzi. Ai, uchoki kung'ang'ania mapenzi wewe.
Ndio mimi. Unajua it's a character ambayo imetengenezwa, but then again I like it because ni funzo pia I think kwa society, kwa sababu hebu imagine uko na msemba anakung'ang'ana hivyo, anakupenda hivyo, and to assume pia unampenda, not Sultana's nini situation ama position, to assume wewe pia ni msee unampenda afu anakupenda to that extent, mazi uta feel poa.
Yeah. I feel fit, yeah.
So acheni mimi ning'ang'anie, ndo mimi huyo.
Now, away from set, tunaona on set wewe unang'ang'ania tu mapenzi. In real life, are you dating?
Yes, I wouldn't say I'm dating, but I'd say I'm in a very serious relationship. I can call it a marriage. Yeah.
So you're married.
Yes, I'm very much married.
Do you have kids?
Not yet, but I think kako njiani kanakuja, kako mbali.
Acha kuthink.
Kako njiani.
Sema anakam.
No, anakam. Currently I don't have one. Akisushike ball. So currently anakam.
Okay, yaani namwambia kwa kamera kwani hataki kushika ball?
No, yataka lakini sasa nashangaa mbona inachelewa. Mama shika ball bana. Utaki tuko na Kokan Junior. Anyway.
Ebu tuambie the worst experience that you've ever experienced on set.
The worst experience on set.
Tuseme challenge, like a challenge.
Okay, challenge ambayo nimepitia set ni again hii character ya Kokan sijaifanya. And you see, Kokan is someone who is very different. Different in what sense? Ni mtu ambaye anakatua kwa violent na ni vitu kama hizo. So just to point out, there is a scene we did Ambaye ilikuwa Kokan ameleta zawadi to Sultana, and then akifika anapata Sultana amedress in a dress ambaye alinunuliwa na JJ, and then Bisalama was there.
Na JJ.
Believe it or not, we did that scene. First of all, director had to call me kando, ajaribu kuniongelesha niingie into character. That is Tindo Mwanzele, a great man. And then there's another guy called Anthony Rutabingwa, assistant director. Akaniita kando. Kwa hiyo uongea karibu na hivi. Akamwambia, "Mse, mse, unajua hii character." Mse mmoja fiti sana by the way. So akaniita kando, akaniongelesha, akaniambia hiyo tonation na nini na nini na nini. So it was really tough to do that scene. Nilikuwa very violent to them and stuff like that. In my life mimi sijaitafanya mwanamke hivi. Like I said, I was raised by a single parent, that's a mom. So ile struggle nimepitia, niko na respect kwa wanawake vibaya sana, hata kuraise sauti ni ngumu, but here I am acting in that role. So it was really tough. Really tough, such that nilipotoka set that night, I had to call Bisalama and Sultana to apologize. And they were very cool. Bana, angalia hii ni acting bana, sio tume street. Do you know, for a whole one month, every time nilikuwa naketi nawapigia simu nikiwaomba msamaha. Hiyo scene nilishindwa kuiwatch mpaka leo. Nimepost hata kwa social media handle yangu, lakini nashindwa kuiwatch because na feel niliwa mistreat. So that is the biggest challenge nimepitia kwa Sultana, is that particular scene. Hiyo kumistreat hao wasee. Mazee iliniweka chini for a full month. A full month iliniweka chini.
Can you differentiate between Kokan and Nelson?
Yes.
I know those are two different people. Differentiate them.
Yes, I can, because Kokan is someone who's very serious, full of himself. Anataka tu vile anataka.
King'ang'anizi.
Yeye king'ang'anizi, anataka tu vile anataka.
Anang'ang'ania tu mapenzi.
Mimi wangu ni Sultana, I don't know. There's a scene we did ile ya kwenda kutoa posa. Msee ni mgonjwa kwa pale, lakini amesha nataka hii posa yangu ipite.
Bele, mbona ulimfanyia hivyo? Mbona hukumdunga sindano?
Mimi nilikuwa nimeendea posa.
Unadunga kwa blanketi. Why?
Because nilikuwa nimeendea posa, kwa nini nitake kushughulika na yeye?
You don't care.
I don't care at that particular moment. And then there's Nelson sasa. Nelson ni msee mmoja mcheshi. Yaani mimi Nelson muhumble.
Humble.
Nelson ya jam. Guy gege Nelson hawezi jam. By the way, I'm never serious. I always tell it to my bosses. Me, I'm never serious. I always joke. I'm serious when it comes to two things. Pesa ambaye ni kazi na relationship. Bas. Hizo vitu vingine zote mazee mimi I joke a lot. 24/7 mufanya jokes, jokes, jokes. So hao ndo watu wawili naweza differentiate. Nelson ni msee mmoja tu wa watu, mabest story nini na nini. Lakini Kokan, it's a character ambaye needs to be serious and very straight.
What have you learned from the character Kokan?
First of all, I've learned that kwa hii life usitarajie kuwin in everything. As much as we are working hard to have success and stuff like that, tuweze kushinda. But what I've learned about Kokan is that usitarajie kushinda in everything. Sometimes loss pia inaweza kuwa ni victory kwako. Just take it na utake a back seat, ujaribu kustrategize tena kwamba vitu zitaenda vipi. So point is, not every time you should win. Maana lazima kuwe na mshindi na mshindwa.
I'm sure.
Sasa wewe ukishindwa pia chukulia positively, jaribu kulearn wapi ulikosea na next time utapata.
I'm sure.
That is what I've learned.
We've talked about the challenges. Let's talk of the best thing in Sultana.
Well, the best thing,
Ama the best moment in Sultana.
first of all, nikisema out of the set, Sultana imenicreate kitu kimoja. Kuna vitu mingi imecreate, lakini kitu kimoja naweza point out. I need no introduction in anything anywhere I go because of the Sultana. So that's a very positive thing. Sihitaji kujiintroduce. Nashindana na Ruto. Yeye ajiintroduce kama president na mimi pia sijiintroduce.
Okay.
Anyway, but on set kitu ambayo imenipenia poa ni the minute ile scene nikifanya alafu unaona director anakuja ananigotea ati nimefunga kazi.
Yeah.
Ah, mazee muskia fiti. Because before nifanyie hiyo scene, saa zingine ukuwaga niko na tashwishi kwa sababu hey, mazee kitu ni ngumu kwa sababu it's a character ambayo sijazoea. Lakini kwa director tu nimefanya kuja ananigotea. That's why nakwambia director wangu ni msee mmoja fiti sana.
Fitting.
Akija akinigotea najua nimefanya kazi safi. So hizo ndo zile best moment waga na pick. Yeah.
Away from acting, ama apart from acting, what else do you do for a living?
Okay, yeah, I have a consultancy firm. It's called the Mandela Wezesha Consultancy. So basically what we are doing, because the reason as to why I'm using the word we, it's because we create teams. So it's not about I, it's about we. So what we do, we do something called capacity building. That is staff or group trainings and team buildings. Yeah.
Only that?
That's my own company. And then kuna vitu mob nafanya, nafanya MC, nafanya event coordination, event planning, vitu mob sana. Yaani mimi ni jack of all trades. Mimi hakuna kitu sifanye so long as ni kitu ina decent na iko na mukuchu.
Nafanya.
Muhimu.
Yeah, sana.
Aha, the next question. Kai, zina evaporate daya. Nataka kuuliza swali gani? Akizitapotea. Daya utakata hiyo part.
Hiyo utanitumia ka blooper.
Acha nifikirie swali, mbona ina evaporate?
Rudi kwa notes.
Acha nirudi kwa notes, kwa notes, kwa notes, kwa notes. Oh my God, na inapotea. Ah, we daya bukati kidogo. Ehe. Oh my God. Mbona si unikumbushe? Acha ni relax. Oh, acha tuanze. Nimerudi. Sijui nilikuwa akili yangu ilikuwa imeenda wapi.
You needed a commercial break.
We needed it, Jackie. Who do you look up to?
Well,
Locally and internationally.
Interestingly or weirdly, locally, huyu mzee Meja Jabali. Yule mzee sijui kama watu wameketi chini wakaangalia acting yake. That guy is supernatural such that hautasema ni kama yani utasema ni kama ambaye umemwekea CCTV camera so he doesn't know there is a camera. So that's why mimi muangalia yeye sana locally. And then internationally muangalia msanii anaitwa Gerard Butler. Before we started this interview, I mentioned him somewhere. Yeah, that tells you, yani huyo ndo msee mimi namwangalia yani. Nikaweza kuact kama yeye, nikaweza kufika, okay, siji limit, najua nitafika. Nikaweza kufika mahali yeye amefika. Nitasema mimi nimeaccomplish story ya acting. Pale tu nikifika tu pap pale yeye amefika, mimi nimeacha story ya acting. Na anza kuinua watu wengine. So locally Suleiman Fadhili, internationally Gerard Butler.
Watu wengi walikuwa wanataka kujua, when were you born?
Aha, interesting.
Ulizaliwa lini?
Interesting. Sasa mimi nataka niwapatie date yangu ndio ili ikifika, na iko mbali 3 months away, ikifika waweze kunipatia zawadi.
Takuja, takuja.
So that is April 27th. Yes. Mwaka mwenye sikumbuki.
We ni mzee hivyo, yani hadi ukumbuki miaka ya kuzaliwa?
Mulinikumbusha mwaka yangu sikumbuki. Lakini I know it's April 27th.
But at least unajua mwezi na date.
Because najua nitapata zawadi. Yeah, munipatie zawadi by the way. April 27th. Mwaka oh, mulinipea na mkunipea.
Hebu talk to your fans. Ongelesha mafans wako wenye. Bese, unajua you've been hated with and loved with equal measures. Hebu talk to people that hate you.
So niambie pale.
Hebu ongea na wao.
So this is what I want to tell people out there, my society in general. Number one, whatever you see is a character created by scriptwriter, director, producer, and all those people who are behind the camera. So it's good to hate Kokan. No problem, because it means he has delivered na anapeana ile kitu kulingana na vile ameambiwa na inavyotaka kuwa. So it's okay to hate Kokan. However, wewe usichukie Nelson. Usichukie, mimi pale niko job. I don't mind, but mimi niko job. So please jaribu ku differentiate hiyo. Now kitu nyingine nataka tu kuambia Wakenya in general ni kwamba watu wanasemaga knowledge is power. Mimi nasemaga information is freedom. So guys, whether it's acting, whether it's anything, just make sure you are well informed in anything ambayo unataka kufanya ama unataka kufuatilia. I really hate it when I see people on social media talk about something, not me now, generally too, they talk about something na mtu anapiga kifua kwamba ni hivyo. Let's say kama ni stats za ball ama nini, ama ni politics na nini. I really hate it wakati mtu tu anaongea tu vitu tu anapeana tu misinformation. Lakini when you have information ambaye kidogo unaweza refer to, mazao unakuwaga na kanguvu fulani. So guys, please, let's stay informed. Information, make sure you have the right information. Na hatutai kusumbuana, whether ni social media, whether ni mainstream, whether ni online, whether ni anything kwa hii life. Just be informed in whatever you want to do or to say. That's all.
People treat you out there.
For those who know me, mazoa waga wananitreat vizuri because mi ni mcheshi by the way. Mi niketi na watu, mi niketi place wase ukuja waje wakae karibu na mimi because I talk a lot. Hapa tuko interview lakini mimi ndo naongea nyingi kushinda. Yeah, because I talk a lot. So people, those who know me wananitreat vizuri sana, wananipenda. Now those who don't know me ndio issue iko kwa sababu ya Kokan. Unaona, for example, saizi you expect maybe kwa vile program yetu iko on number 1 TV station in Kenya, you expect maybe tukitembea mahali watu watakuwa all over, yeah, si ndio?
Kokan, Kokan, yeah.
My friend, Kokan is hated such that mtu akuona tayari anaanza kusonya. Ako hated hivyo.
For real.
Oh my God.
Kokan ako hated hivyo, which I understand, eh?
Ehe.
So people out there, those who don't know me, mazee, ile treatment wananipea
Mbaya.
ni mbaya, but mi ucheka because unaweza pita mahali unasikia msee kabisa sema, mwangalie hata kusalimia watu. Surely umenisalimia nikakosa kusalimia? Because ukiangalia, unajua Coastarians tuna believe in salamu sana sana sana. By the way, it's a piece of advice I'm giving you. When you're in Coast, make sure you greet people. Utafind tu life yako ikiwa rahisi. So because we believe in salamu, usually how it happens is this: either wewe ukiona mtu mzima umsalimie, ama kama wewe ndo uko mahali mtu akiwa anapita, yule mwenye kupita ndo anasalimia, si yule ambaye yuko hapo mahali.
Msalimie.
Yes, that is how it works, because wewe ndo unapita njia, unanielewa?
Ehe.
So wewe ndo unasalimia. Sasa hebu imagine mimi napita njia,
Hujasalimiana.
nimesalimia msee, aya, vis-a-vis sasa mimi ndo niko mahali, yeye ndo anapita, afu msikie sema, hata asalimie watu, ndo maana ni Kokan ndo mbaya. Sasa I'm like, yo, if anything wewe ndo unafaa usalimie, but then again you have to take a humble pie na unakubali tu. It's something ambaye nishazoea. Alafu unajua, it's because I have very good producers wanatuelezea hizi vitu. Lulu Hassan, ay God, mama na roho safi kama sura yake tu. But anyway, yani kuna vile ashatu prepare hizi vitu. Guys, mkae mkijua, na hiyo sauti yake ndogo, guys, mkae mkijua huwa ni hivi na hivi na hivi. Unajua sasa yeye hutuguide hata saa zingine pia kwa social media venye tunafaa
Prepare.
kujiprepare. So it's a good thing we have people who support us. Personally, I have people who support me, whether it's relationship wise, whether it's friends, whether it's my producer, whether it's my director and those people who work behind the camera. Huwaga wametusaidia sana hizi vitu.
So ukiingia you were prepared enough.
Yes, we are prepared. Jiffy is international. Hawa sio wanatu prepare in everything. Hauwezi enda pale tu kikaragari tu unaenda unapiga tu simu unaenda. No, wametu prepare. But the guys, hii unafanya inaenda hivi na hivi na hivi, na ukawa ukijua outcome itakuwa hivi na hivi na hivi. Unajua vitu kama hizo.
Did you expect that people watakuhate in to that extent?
First of all, nikienda kufanya part ya Kokan sikuwa najua nitakuwa hated. You know why? Ikianza sikuwa najua kama nitakuwa na burnt face. Siku tulikuwa tunafanya photoshoot ya hizo promo. That was when I realized, hey, by the way, gadhe unafaa uwekewe
Uso imeban.
uso imeburn. Okay, sawa. Tukafanya makeup tukamaliza. Then madam akaingia, Lulu. "Mwiteni Kokan tuje tuone vile face iko." Nikaenda, ah, iko vizuri nini nini. But luckily mazee akasema ndevu yangu isikatwe. Akasema, labda kuna mtu anapendea ndevu, mkikata itakuwa issue. So beard gang bado ikabaki.
Achana naye hivyo.
So ikabaki. Sasa that was when nikajua okay, kumbe mimi naenda na burnt face. So umetumiwa script, unaona tu venye imeanza ona low. He, baadaye ndo nimeona kumbe mimi naenda kuwa hated hapa.
King'ang'anizi wewe.
King'ang'anizi, unang'ang'ana kabisa. But huyo msichana yenyewe ni mrembo, nafaa kung'ang'ania. Huyo mtoto naye ni mrembo, si ndio? Si umeona?
Mrembo? In real life ni mrembo?
Sultana ni mrembo. Ai, Sultana, Sultana ni mrembo bana. Wewe wewe wewe.
Hadi inabidi tung'ang'anie.
Wacha nikwambie tu ile ukweli by the way, mtu kama ako hapo asikie kitu mimi nawaambia.
Ehe.
We've seen characters on TV. Sawa? Sijui akina nani, sitakuwataja majina wasikie vibaya, sijui akina nani akina nani.
Hao wote hao.
But let me tell you something. Hawamfiki Sultana. My God, that girl is very beautiful. Odemu akismile tu, kama ulikuwa na shida unaiweka kando kwanza.
Ehe.
Afu unairudisha baadaye. So she's a very beautiful lady.
Hebu ambia
That's why nang'ang'ania.
au uache kung'ang'ania kabisa.
Ay, sasa nimekufa, ningekuwa sijakufa ningeng'ang'ania. Lakini sasa vile nimekufa.
Labda utafufuka.
Ai, nyinyi kwenu kuna mtu amefuka akikufa? Hakuna, hiyo imeenda. Hiyo imeenda hiyo.
Utafufuka. Hebu send a message to Sultana.
Yes, thank you for the opportunity. Now, Sultana, let me tell you something. Sultana, first of all, very beautiful. Weka kando. Now, this is what I can tell you. Mama, you are very young and you have a big, big, bright future ahead of you. Maze, go for it. No one should put you down. Maze, go for it, go for it. Yani udemu ako na potential, I'm telling you. Ako na potential moja big sana. Dem ni mdogo, amepatiwa role moja big sana. With challenges. Huyo dem anateswa kwa set. Sio ati kuteswa ati nini, I'm talking of script, eh? Hiyo meja, koka nini.
Yeah.
But check the way anazitoa. That tells you dem mazee hata psychologically ako stable sana.
Ako, eh.
Unajua? Ako fiti. So mazee, she has a great future. She's very strong. So mama, go for it. Wewe ndio utakuwa next Lupita wetu hii Kenya. I'm telling you, I've seen it.
A message to your boss.
Ha! Lulu Hassan, Rashid Abdallah, amazing people. This is what I want to tell them, mazee. Mimi nawapenda tu sana.
I might not be yule mtu wa kelele kelele sana, unajua hata mi social media si mambo yangu sana.
Yeah.
But one thing is, mazee, I appreciate them so much because they have given me a chance ambayo producer wengine hawakunipea. I'm telling you, nimeenda auditions, nimefanya pilots, vitu ambazo you can clearly see it, hizi vitu you deserve a chance.
Yeah.
Hii ni yako. And pia ukiangalia watu pale pale internal wanakuambia, mazee, hii part ilikuwa ni yako, lakini maybe producer ameona amepea mtu wake ama nini, unajua. Lakini akina Lulu, they did not think twice. Because why? I told you at first I was supposed to be JJ. So imagine kumekuja JJ mwingine amepewa, automatically mimi nje. But no, they saw something in me. Umse akue Kokan. They saw something in me. So mazee, Lulu, a very great boss, and I'm praying to God that azidi kufungulia njia zako zidi kufunguka. Na hata mimi pia usinisahau, pia uzidi kunivuta tukienda na wewe.
Uh-huh. A message to your fan before a message to your fans. What do you expect next? Maybe a project from you?
Now before I get to that, napenda tu kusend a shout out to the people behind the camera. Whether ni msee wa wardrobe, whether ni director, sijui ni PM, amazing lady. Wa Edna, amazing lady. Whether ni cook, we cook na hiyo chakula yake wanga tamu, Celestine. Msee wa props, drivers, nani, hao watu wote behind the camera, mazee, they are amazing. I'm telling you, nimeenda into different sets. But this one, mi ile siku nilifika hivi tu nilijisikia niko nyumbani, wase wana joke, wase wanafanya nini, unajua? Tuna joke sana, afu unajua mimi ni msee ambaye huwaga natupiwa joke sana. Mimi hucheka. Kuna kamera guy wetu mazee anaitwa Eddie. Eddie rudi bana. Eddie ameenda Huba. Eddie rudi. Anyway, ni timu moja amazing ambayo inanifanya na feel niko nyumbani. Na mpaka vile sasa nimekufa as Kokan, nasikia uchungu wa sesi wao. Nataka kuwa visit set, lakini hata ukienda set unajua watu wako busy.
Nimekufa na umekufa.
Na nimekufa. Na hata ukienda set wase wako busy, huwezi pata time. So ni kazi bure. Unajua? So I have an amazing team ambaye naipenda sana, the one ambaye iko behind the camera. Sawa. Sasa ile swali yako ilikuwa ni? Ndio nikujibu.
Project maybe.
Yes, if there's any project I'm doing ama nini?
Yeah. Something to expect, yeah.
Projects ziko mingi. Projects ziko mingi. There's one we are working on, iko supposed kwenda Netflix. Na kuna zingine tunafanya, but then again unajua tu unakuwaga na system fulani ya kwamba ati, hii kitu kwa vile bado haijaiva usiseme. So hata mimi hapa sasa nikisema itakuwa ngumu because watu wanapenda ati ifanywe, iishe, alafu ndo watu ha tada. Trust me, if it was in my power, mimi ningekuwa na shout kila mara, hey, by the way tunawakia project fulani, lakini again producers wengi hawapendi. So kuna vitu mingi tunapika, but I guess that's much I can say.
Yeah. Apart from you being hated, your character being hated, there's maybe someone out there who watches you and maybe wants to be like you, ama to reach the level that you're in. Maybe a message to them.
First of all, maze, if there's anyone who looks up to me, maze, I'm humbled because wow, sikutarajia juzi ama jana kuna mtu angeweza kuangalia acting yangu. Even though kwa social media nimeona wale wameniandikia.
Yeah.
This is what I can tell them, maze, never ever give up when it comes to stories za filmmaking. Like I said, mi nilikuwa out for more than 10 years. Meja Jabali saw me, akanisomea nikarudi. Remember kilichonitoa ni hizo auditions mingi na pilots. So I know there's some guy out there ambaye ana feel mazee, mi nimefanya auditions nyingi ama ni kitu naitwa extra ndogo iende. Mazee usi give up kwa sababu kwanza hizo extras, hizo auditions na pilots, waga kuna msee yuko mahali anaona. You never know, anaweza kuchukua kwa project nyingine kubwa. I always tell people, when you are given something to do, regardless you are being paid or not, so long as umekubali tu kuifanya, hata si mambo na acting, anything, so long as umekubali kufanya anything, do it to your best, kwa sababu you never know who is out there watching. That is what I always tell people. So hawa wasee ambao wananiangalia na wanaangalia wanatamani kuwa siku moja pia wangeweza kucheza role fulani, mazo usikae ku give up. Wewe push, push, siku moja, siku moja nafasi itatokezea na ndio utaenda kama umeenda. Kuna siku nilikuwa naangalia story ya Kate the actress, how she got into acting. Ai, hata ni funny.
That's funny. Kazini yake alimuita.
Kazini yake akimpigia simu akienda hapo wakati ameacha mtoi, mamake ni noma, sini ilipooneshwa amevaa hotband nini.
Yeah.
Look at her right now. Wow. Yeye ndo amebeba kale. Unaona kale katochi kwa Ghana yule Liberty, Statue of Liberty New York. Sasa yeye ndo sasa ametubebea Kenya because yeye ndo ana lead Kenya sasa hizi if you ask me. Sasa yeye ndo ako na bendera ya Kenya kwa madem, unajua? Sasa mimi nataka kuwa kwa wanaume. Mimi ndo next, yes.
Sure. Inshallah. Talk to your fans and where can we find you on social media?
Aha, that one is interesting. Now, currently we are doing Sultana. So most of my social media handles nimeziname Kokan.
Kokan of Sultana.
Because we're doing Yes, Kokan of Sultana.
Yeah.
So when you go to TikTok or Instagram, you just type Kokan 1. Kokan 1 imeshikana, sawa? That is Instagram and TikTok. As Facebook, Nelson Mandela. Na ukitaka kuona ile kazi ninayofanya yangu ya consultancy, una search Facebook page inajiita Mandela Wezesha Consultancy. Yes, Mandela Wezesha Consultancy. That's it. Hizo ndio social media handles niko nazo. Soon we want to launch a YouTube channel because there's something tunapika. Again, si nimekwambia siwezi sema kila kitu. Kuna kitu tunapika, ikishaiva nitakuletea wewe kwanza wapatie waonje.
Hiyo channel itajiita aje?
Definitely channel itajiita Mandela Wezesha. That's a brand name. Majina zangu Nelson Mandela, but brand name ni Mandela Wezesha. And the reason as to I call myself Mandela Wezesha is
Who is Wezesha?
Yes, thank you. Now Wezesha in English is enabling. So Mandela enables. It's that simple.
Oh.
Yes, it's Mandela Enables. It's not my official name, no. That's a brand name. So I call myself Mandela Wezesha. So Mandela Enables. Na by then nilipatiwa na client nikifanya team buildings.
Ndio.
Yes, there was a time I was in another hotel nikifanya team buildings. So hotel na hiyo company ilikuwa ni Kengen Kenya. Wame sign contract for 3 months. Every weekend watakuwa wanatuma group of 150 people wakifanya team building. So group ya kwanza na ya pili nilipowafanyia team building, so when they went back wakakuwa wanaambia jamaa, mkienda Mombasa msikubali kufanya team building na mtu mwingine, mfanyiwe na Mandela. Ah, mazao jamaa amewezesha mbaya. Amewezesha mbaya. So kuja sema tumeambiwa tufanyiwe na Mandela, yeye ndo amewezesha team building, wale walitoka.
Aliwezesha.
I said okay, Mandela amewezesha. Ametoa Mandela Wezesha. So that is how I started calling myself Mandela Wezesha.
Ikabaki hivyo.
But sana sana nickname yangu mtaani wasee huniita Nels. Kumbuka Nelson. So Nelson Nels, you expect your S, no, it's Z.
Why?
Nels. Hiyo S tulichange tu. So unajaribu so mtaani wasee wananiita Nels, official name Nelson Mandela, business name Mandela Wezesha, social media handle Kokan 1.
Ikakuwa Z. Yeah. Wezesha.
Mi by then ni MC moja hatari sana. Sidhani kama Mombasa kuna msee ananifika MC. So msee yote anataka kuleta busy MC, whether it's corporate, whether it's concert ama nini, mimi ndo mkuje kwangu for MC.
Unafanya MC. Nasikia wasee mumtafute.
Yes.
Yeah. Hebu ambia watu wa subscribe to my channel.
Yes, please. Make sure kwanza number 1. By the Mkurua anasema mtu yote anaangalia vipindi zake bila kusubscribe, sijui atapata shida gani ama gani. Mimi nitaambia tu hivi, kama msubscribe kwa hii channel, kesho utamka ujipate macho Sultana. Yeah.
Okay.
So in order for you ndo uzidi kuona hizi whatever zinaonyeshwa hapa, please subscribe to this YouTube channel very fast. Thank you.
Guys, you've heard it from Kokan. I guess that your question have been answered. Make sure that you subscribe and you follow him on his handles on Facebook, on Instagram, on TikTok. Thank you for watching. See you in the next video.